Online TV.
Kwa ufupi mambo mawili kwa ufasaha. Kwanza kabisa niseme tu tunashukuru sana vijana wote wazalendo ndani ya mkoa wa Dodoma kwa kuendelea kutii wito wa serikali, kutii wito wa dola kwa kuonesha ushirikiano. Tunashukuru sana vijana wote wazalendo wa Chama cha Mapinduzi wa makundi tofauti tofauti ndani ya mkoa wetu wa Dodoma kwa kutotumia lugha chafu, kwa kuendelea kutii sheria bila shuruti. Tunashukuru sana vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wote wazalendo ndani ya mkoa wetu kwa kuendelea kuwa wastaarabu, kwani ndio huruka yetu ambayo ni dira ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa ufupi tu niseme kwa pamoja tumeshuhudia namna ambavyo rais wetu yule bingwa kutatua changamoto za jamii, yule aliyetatua migogoro ya wanavyuo, yule aliyetatua migogoro ya vijana bodaboda na kadhalika, na yule aliyeleta tumaini jipya kwa Watanzania, namna ambavyo amejikita katika sera, amejikita katika hoja, amejikita katika kutoa mwanga, amejikita katika kutoa unafuu wa mahitaji ya watu katika maisha yao ya kila siku. Tumeishuhudia. Na mimi niseme tu, sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, kwa ambacho anaendelea kukifanya mgombea wetu na rais wetu mpendwa na mkazi mwenzetu, mwana Dodoma mwenzetu, kwa kweli ni jambo la kujivunia sana. Kwa kuwa toka aanze kuzunguka kwenye awamu ya kwanza, tunashuhudia namna ambavyo ajenda yake kubwa ni sera, ajenda yake kubwa ni mipango mikakati, ajenda yake kubwa ni positivity, ajenda yake kubwa ni kututoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ajenda yake kubwa sio mtu binafsi, ajenda yake kubwa ni mama Tanzania. Na niseme tu, kwa bahati mbaya sana, mwaka huu Chama cha Mapinduzi tunashindana na vyama vipya. Na maana moja tu, ukiangalia vyama vingi hapa, hasa cha yule ndugu yetu mwingine ambaye anatoa ushuhuda juu ya ukuu wa Mungu, namna ambavyo amemvusha katika magumu makubwa katika kipindi cha nyuma, tofauti yake na mgombea wetu ni kubwa sana. Chama chake cha miaka ya 90 ni chama tofauti cha mwaka 2020. Tunavyozungumza leo, Chama cha Mapinduzi tayari kina makatibu wakuu taifa takriban 11. Chama cha Mapinduzi tayari kina wenyeviti wa Chama cha Mapinduzi takriban 5. Chama cha Mapinduzi tayari kimekuwa na utaratibu wa wajumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wa kamati kuu wa nyakati tofauti tofauti waliobadilika. Lakini leo tunavyozungumza, kile chama ambacho kinahisi kinasumbua katika Zanzibar, yule mzee wetu Maalim Seif leo tunavyozungumza na kipande chake, yule mzee wetu Lipumba leo ana kipande chake. Hivi tunavyozungumza, kile chama ambacho mzee wetu tuliyemheshimu sana na ambaye tunampenda sana, ambaye anasemekana amekwenda Dubai kulichaji kidogo mazingira ni tofauti. Tunashuhudia ya kwamba hivi vyama vyote vilivyopo leo ni vyama vipya katika muktadha wa kisiasa. Tunashuhudia ya kwamba vyama vyote vilivyopo leo ambavyo vinajiita vyama vya kipinzani, katika muktadha wa kutatua changamoto, katika muktadha wa kuwa sehemu ya wananchi, katika muktadha wa kuwasemea wananchi, katika muktadha ya kuleta maendeleo, ni vyama ambavyo vinasubiri nyakati za uchaguzi. Kwa chama kile cha Demokrasia na Maendeleo cha miaka ile ya miaka 90 ni chama tofauti na cha leo. Huwezi ukataka kushindana na chama ambacho tayari kina uzoefu wa makatibu wakuu 11, tayari kina uzoefu wa wenyeviti 5, tayari kina uzoefu wa viongozi wa halmashauri kuu, wa wajumbe wa kamati kuu kwa awamu tofauti tofauti. Chama hiki ni kikongwe, chama ambacho kina ajenda ya kitaifa, chama ambacho kimeshiriki kukomboa mataifa barani Afrika, chama ambacho kwa faida yao tu niwaeleze, waje kujifunza ndani ya mkoa wa Dodoma. Walikuwepo akina Samora Machel waliojifunza hapo mjini Kongwa, walikuwepo. Leo hao watu wamefundwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Leo unakwenda kushindana bila kujipanga, unakwenda kushindana bila hoja za msingi, unakwenda kushindana bila uzoefu wenye tija, unakwenda kushindana na propaganda. Wakati unazungumza propaganda, Chama cha Mapinduzi kinazungumza juu ya kutuvusha. Chama cha Mapinduzi katikati ya kampeni kinaona tija kuendelea juu ya mambo ya msingi, ikiwemo utiwaji saini na ujenzi wa bomba la mafuta kama sehemu ya awali. Wakati unaendelea kumtukana yule yule mtu, huyo huyo mtu bado anafikiria namna ya kukukwamua wewe, ndugu na jamaa zako na Watanzania walio wengi. Wakati unafikiria kumkebei na kumvua nguo huyo mtu kwa matusi na kejeli mbalimbali, huyo huyo mtu hajachoka. Kupitia ujenzi wa bomba la mafuta tunategemea kwa kiasi kikubwa kutakuwepo na ajira Za muda mrefu na muda mfupi. Kutakuwepo na ajira. Hivi ninavyozungumza tayari kuna ajira. Kabla na baada ya ujenzi wa bomba ajira zitakuwepo. Hivi tunavyozungumza mambo ya msingi na yenye tija yatakuwepo. Kwa muda mrefu sana, ndugu zangu, niwaeleze, bara la Afrika limekuwa ni bara ambalo lina historia hasi, ni bara ambalo limekuwa lina muonekano juu ya taarifa hasi, taarifa ambazo hazifai, kwa sababu aliyeandika taarifa hizo na historia hiyo sio Mwafrika. Kwa hiyo tumesoma taarifa na historia ya Kiafrika ambayo sisi wenyewe haituhusu na tuijui. Tumeandikiwa historia yetu, aliyeandika sio miongoni mwetu. Sasa kwa muda mrefu tumeshuhudia taarifa za hovyo, taarifa za vita, taarifa za njaa, taarifa za mambo mengi ya msingi, lakini leo unashuhudia ya kuwa Tanzania na Uganda inakwenda kufanya jambo kubwa la kihistoria na matukio yake yatakuwa chanya. Kwanza kuvutia wawekezaji nje na ndani ya nchi kuja kuwekeza katika maeneo tofauti tofauti. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, anachofanya ni unquestionable, na tunasema sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma tunalaani vikali kwa majina yote yanayompendeza Mwenyezi Mungu wale wote wanaoendelea kubeza jitihada za serikali, wale wote wanaofikia hatua ya kukwamisha aidha kutoa lugha chafu dhidi ya wagombea wetu, wagombea udiwani, wagombea ubunge na hata mgombea wa kiti cha urais ambaye ni Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli. Kufikia hatua sasa mnawazungumzia matusi, inafikia hatua sasa mnageuza majukwaa kuwa sehemu ya mahakama, inafikia hatua sasa mnageuza majukwaa ya kisiasa kuwavunja Watanzania, kuwagawa Watanzania, kuchochea vuguvugu wa Tanzania. Inafikia hatua sasa mnatumia majukwaa ya kisiasa kuleta chonganishi, kuleta ramli, mnapiga ramli kwenye majukwaa ya kisiasa. Hamna tofauti na wale wapiga ramli ambao tunawafahamu. Tatizo ni kwamba nyinyi hamtembei na vifaa, lakini wote mna sifa sawa. Niseme tu sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tunalaani vikali, na tuseme tu sisi hili, msione vijana wa Chama cha Mapinduzi hasa mkoa wa Dodoma tumekaa kimya. Tumechagua kuwa na hekima, tumechagua kuwa na busara, tumechagua kuwa na ustahimilivu, tumechagua kutanguliza mama Tanzania mbele. Tumechagua kwa mapenzi ya dhati kuwa wanyenyekevu. Haimaanishi hatuuwezi uhuni ambao mnaufanya nyie. Tuna uwezo wa kufanya uhuni mara 80 ya nyie mnavyofanya. Tuna uwezo wa kutoa lugha ngumu mara 400 ya nyie mnavyofanya. Lakini tunataka kuonesha mfano ya kuwa uchaguzi wa kipindi hiki ni uchaguzi tofauti. Tunataka kuonesha mfano wa kuwa Watanzania wana haja na hoja ya kusikia juu ya mambo ya msingi ambayo yanawakabili. Tunataka kuwaonesha ya kuwa nyakati zinabadilika. Leo tunafanya kampeni za kisayansi. Tunataka kuonesha ya kuwa wananchi wamechoka kugombanishwa na serikali yao. Wananchi wanahitaji ulete matumaini. Wananchi wanahitaji uzungumzi ajenda ambazo zinamkwamua kimaisha. Sasa tunawatahadharisha sana. Tumechagua hekima, tumechagua busara dhidi ya matusi. Tumechagua hayo yote kwa kuwa rais wetu mpendwa hatuoneshi mfano huo. Lakini haimaanishi hatuziwezi hizo lugha ngumu. Haimaanishi huo uhuni mnaofanya sisi hatuuwezi. Tunataka tuwahakikishie tunauweza mara 100, lakini tumechagua hekima, tumechagua hofu ya Mungu kwa kuwa tunajua mahitaji na mategemeo na matarajio ya wananchi walio wengi. Lakini kwa ufupi tu nachoweza kusema ndugu zangu, inaumiza sana kusikia watu wanakosa hoja wanaanza kuzungumza na kukebei kundi la wasanii. Inaumiza sana. Leo chama cha kipinzani kinakebei, kinasema majukwaa mmegeuza kuwa fiesta. Hamjui mchango wa wasanii. Leo hamjui kama sanaa ni sehemu ya kupata ajira kwa kijana. Mama zetu, baba zetu, vijana wenzetu wamepata ajira. Lakini leo mnasahau ya kuwa sanaa inahamasisha, inaelimisha na kufikisha ujumbe wenye tija juu ya mambo ya msingi. Leo mnasahau ya kuwa sanaa hiyo hiyo ina uwezo wa kupeleka taarifa kwa muda wa dakika 5, taarifa ambayo ingetumia wiki nzima, wao wanaifikisha taarifa kwa muda wa dakika 5. Leo mnasahau ya kuwa sanaa hiyo hiyo ndiyo sehemu ya kukuza kumbukumbu nyingi za msingi juu ya mataifa ya kijamii na katika taifa letu. Leo mnasahau ya kuwa wakati tunapata uhuru, mambo mengi ya msingi na yenye tija yametunzwa kupitia sanaa. Leo mnasahau ya kuwa pengine hadi mtoto wa darasa la pili ana uwezo wa kujua maendeleo ya msingi kwa namba, kwa facts and figures kupitia sanaa. Leo mnabeza, lakini mnasahau ya kuwa sanaa hiyo inakwenda kutoa ujumbe wa msingi. Mnasahau ya kuwa hao wasanii wana haki yao ya kimsingi ya Hamasisha juu ya maendeleo ya kukaa katika upande ambao hautugawi, wanakaa katika upande ambao ni wa mama Tanzania. Kwa mimi niseme tu, umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tunalaani vikali. Tunalaani vikali kwa sababu mnakebei eneo la wasanii. Tunalaani vikali kwa sababu hamjui nini maana ya historia, kumbukumbu ambazo zinaingia katika kumbukumbu za kisanii. Tunalaani vikali. Badala ya kuzungumza hizo ajenda, nafikiri na nyie mngetafuta namna ya kudili na hivi vitu. Mimi niseme tu kwa ufupi kabisa, pengine tunaweza kueleweka. Hali ya kisiasa ndani ya mkoa wa Dodoma. Hali ya kisiasa ndani ya mkoa wa Dodoma, tunashukuru Mungu, ndani ya majimbo yote 10 ni safi. Hali ya kisiasa ndani ya mkoa wa Dodoma, zaidi ya 100% vijana wa Chama cha Mapinduzi, vijana wote wazalendo, vijana makundi tofauti tofauti, tumejipanga kikamilifu. Na hivi ninavyozungumza niko safarini naelekea Chemba. Nina wiki pale nipo na vijana wenzangu, tunapiga kazi kata kwa kata. Tayari tumeandaa timu za kampeni sio chini ya 30, matawi yote, wilaya zote 7, majimbo yote 10. Ushindi ni lazima. Ni lazima kwa sababu tuna mipango mikakati yenye kutekelezeka. Ni lazima kwa sababu tumejiandaa. Ni lazima kwa sababu hatujakurupuka. Ni lazima kwa sababu ni mipango ya muda mrefu. Ni lazima kwa sababu tunaenda kuhitimisha. Ni lazima kwa sababu tumekuwa sehemu ya kuishi na vijana wenzetu. Ni lazima kwa sababu vijana na jamii nzima imeamua kuchagua maendeleo dhidi ya dhuluma. Imeamua kuchagua umoja dhidi ya matabaka. Ni lazima kwa sababu tumejipanga kikamilifu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.